Wewe Mungu yote ambayo umetenda, najua sasa hivi wewe ni kivuli, umeuacha mwili wako wa uovu, lakini sijione takatifu ukiwa katika mwili wa kivuli. Najua yote ambayo umekuwa ukifanya. Ya kwanza, kivuli hiyo ambayo nalitumia imekuwa ni kivuli uliotengenezwa na mchanga. Hakuna jinsi ambavyo unaweza tumia mwili takatifu na lenye dhamana kama
Ndio maana mimi nilikuwa nataka niingie kwa mwili yako kama kifuli, dhambi zote, na kona hakika kwamba zitatolewa zote na nitakuwa mtu mzuri mbele ya Mungu. Nilishakubali niingie kwa mwili yako. Mrefu na mwenzako huyo mama,
Kwani unatuona sasa?
nafurahi, naona nyinyi
Eh? Huyu hawezi kuwa mzee sasa.
chenye mnafanya,
Ai, mzee.
naona nyinyi
Mbona umefunga hivi?
Mzee anajifanya hapa amejifunga, ni kama anataka kututishia uoga. Mzee, wacha nikwambie mzee, leo sisi si wale wa kuuzia uoga. Unasikia mzee? Hii mambo ya kujifunga viraka nyeupe hapa unatuambia oh, mrefu wewe sijui na huyo mama mwingine unatuuzia. Sisi hatuuziangi uoga, labda tununue uoga, lakini hatuwezi uziwa. Mzee, wewe mzee,
Unajua hawezi ongea sana. Ona.
mzee,
Mzee, unaona huyu hawezi kuwa mzee. Kwa nini? Si unajua mzee alikuwa ako hivi, ule mtu wa suti hapo.
ndio nashangaa sasa kama ni mzee bwana.
Mweka hivi. Hata hawezi kuongea vizuri. Ona anasema anaongea vizuri. Anatupima. Kwani sisi ni wenda wazimu?
Unajua unacheka kwa matanga utapigwa mawe.
Wewe hapana, hawa watu ona ati mzee.
Watasema wewe ndio.
Wewe usikii mtu akiongea?
Sasa ndio mara anaongea sauti mara ya mzee, mara sauti kama ya jini, mara sauti ingine hata ieleweki, mara sauti inakaa ni kama roboti.
Na unaongea sauti ya mzee.
Ai,
Ya jini, hakuna jini. Mtu ameongea hapa ni mzee.
hii ni sauti mingi kwa mtu mmoja,
Na huyu amejifunika hivi. Mzee leo amejifunika na hawezi kukua straight.
na ametujua aje?
Si unajua alikuwa hivi. Na hatuoni.
Si ndio nashangaa. We mzee,
Tunafurahia siwaoni.
mzee,
tena mrefu, nimeitana tena na kuona wewe na mwenzako.
Mzee, oya, eyo mzee, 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 mwili yenyewe ni sitachukua hata ianguke na imekauka.
Huwezi ongea.
Hebu kuuza tu hata wewe ndio ikitupata kitupa, gusa hata wewe, nisiguse peke yangu, gusa hata wewe, gusa hata wewe, hebu gusa hapo.
Huyu anaongea. Wewe usijua umeguza, wewe unaniambia ni mimi sinajipanga.
Si ati mimi niguse peke yangu na wewe uguse.
Kwa nini sauti yake inafanya kama ya mzee?
Si basi gusa kwanza, eh?
Hai.
Gusa kwanza, tuguse.
Na kwa nini wewe umegusa na hujafanyika kitu?
Si ndio mimi hakuna kitu, hata wewe gusa, chukua wawili wote tumegusa. Ai.
Mrefu sana.
Mzee wa
Twende, twende. Ai, ai, ai. Ai.
Aki hii nundu leo.
Oh,
Nisaidie. Mrefu nisaidie.
ai, ai,
Mrefu nisaidie. Ai, ona mzae ako wapi mzae?
Ujuaji mwingi.
Ai, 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 ai. Ai.
ai, ai, ui, ai, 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 mzee.
Mwambie pole, mwambie pole, ah, mwambie pole, ah, mwambie pole, ai,
Pole. Mzee, pole, mzee. Mzee, pole.
mwambie pole haraka, ah, ai, ai,
Ai, mzee, ai.
ai, ai, ai,
Woi, pole. Pole mzee. Ai, ai, ai.
ai, ai.
Ai. Ai.
Na mimi anachapa ama ni nini?
Ai.
Ai, mzae usikuwa unatupiga hivi, si tumemwambia pole.
Ai. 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 Ai.
Ai, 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 mrefu, ai.
Ai. Ai. Ai. Ai. Mzee, ai, ai, ai. Ai.
Ona mrefu, twende hapa tu. Wai, mzae hata tumaliza.
Mzee, ai.
Kwani mzae ni ona na ai, ai, ni hayo kweli.
Mzee, ai.
Ai, pole pole pole.
Mzee pole. Mzee, mzee pole, mzee, ai, ai, ai.
Ai,
Mzee, mzee tusamehe mzee.
huyu aki pole pole.
Pole mzee.
Ai, ai,
Atuta. Mzee pole. Pole mzee. Pole. Ai, ai.
ai, ai, vibaya. Ai, ai, mzee. Ai, ai, ona mrefu ni kweli.
Ah.
Wai, chupa. Ai, ai, ai,
Sasa unatumia.
ai, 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 pole pole.
Mzee pole.
Mrefu useme pole na sauti. Ah, pole.
Pole mzee.
Ai, hata tumbo. Ai, ai, woi, mrefu ni hata tumbo.
Sumuombe msamaha.
Ai, tumbo. Ai, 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 pole.
Mzee pole kuja. Ai. Ai. Ai.
Ah. Sasa ni yako. Ai, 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 pole mzae, pole pole mzae, aki pole. Ai, ai.
Mzae tusamehe. Mzae tusamehe mzae.
Mrefu ama ni wewe? Ah, kwani mzae yako wapi na ana tupiga? Ai, ai, ai.
Mzae, tumuombe msamaha hata wewe utasikipa.
Mrefu nimekuambia useme na sauti na hata ai, ai, ah, ai, ai.
Mzae, mzae, mzae pole mzae. Ai. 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 Ai.
Ai, ai, ai.
Mzae, mzae pole, hatukujua, hatutaguza tena mwili, tusamehe tu tafadhali.
Na wewe ndio uliniambia niguze wewe.
Hatuwezi guza hii mwili yako mzae.
Mrefu asi uliniambia nishike kwa nini?
Mzee, ai, mzee, mzee pole.
Sasa nilikuwa nimewacha.
Mzee, ai, mzee, mzee, mzee pole, mzee. Mzee unatuumiza. Mzee unatuumiza. Ai, ai, ai.
Mzae.
Mzee pole, hatukujua. Hatukujua tukiguza hii mwili. Sijui sasa hata sielewi. Pole mzee, hatukujua. Mzee, pole, hatukujua. Tusamehe.
Mrefu wewe si ndio umeniambia niguze hii mwili. Na mimi sikukuwa nimeguza.
Sasa nakwambia uguze na wewe pia unagusa.
Mrefu sasa wewe ulikuwa unaguza, sasa ona vile
Wewe pia unaambiwa tu kunywa sumu ndio hii, na wewe pia unachukua, unaona tu ni sumu na unakunywa sumu, si ndio?
mrefu.
Eh?
Akui.
Kwa hivyo nikikupea kisu nikwambie jidunge, jidunge, utajidunga, si ndio?
Ona aki mrefu si wewe unaona ungeniambia hivyo. Sisi tulikuwa tu tumeongea tumenyamaza tu, hatukuwa tunapigwa. Ona sasa. Ai ai.
Kwa hivyo unafuata chenye nasema.
Ai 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 ai.
Eh,
Why? Ai ai.
zangu zimepoa. Eh?
Ai ai ai. Ai ai. Mrefu akiwa ai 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 ai
Songa huko. Nimekwambia uombe msamaha, usikii. Si uombe msamaha, omba msamaha. Si uomba haraka, mimi pia zimeisha. Songa huko, usinisonge, omba msamaha haraka. Si uombe msamaha penye nimeomba, omba msamaha, si uharakishe.
ai ai ai.
Omba msamaha, utapigwa.
Ona niko na chupa, mimba inaniuma, mgongo ndio ona.
Saa uombe msamaha leo. Ah, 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 eh. Sasa si nimeomba msamaha pia unaniaibisha hapa mbele ya ni pole mzae.
Hata mimi nimeshasamehewa.
Mrefu
Ah,
Eh, eh.
na we mama, venye mnadhania kama ni yeye, si yeye.
Ai,
Nakuambia
pole mzee, pole mzee, pole mzee, pole
kia sauti.
ona ona mrefu, sauti inatokezea huku huku huku, ona si hata itoke huku.
mzee, pole. Faint, faint, faint.
Ah! Ah!
Nimewasili kwa mara nyingine. Lazaro, uwepo wako hapa duniani ni juu yangu. Uwepo wako, kumbuka, umechanganywa. Wewe sio binadamu. Kumbuka jina lako, Lazaro. Basi hichi kivuli ambacho kimekuwa hapa ni kivuli tu, na usipokuwa makini kitaingia ndani ya mwili yako. Kazi yako rasmi, kazi yako ya kwanza kufanya rasmi ni uchunge kivuli hichi na kivuli cha Amos kisipate nafasi ya kuingia ndani yako. Kingine, kijana aliyelala hapa sio kijana mbaya, anajifanya amefaint, kumbe analala. Tabia zako ndo zinafanya umemea makende tatu. Tabia zako ndo zinafanya umekuwa mtu wa makende tatu. Lazaro, niambie haswa unataka nikufanyie nini ndiposa nikukabidhi nguvu ambazo utaanza kufanya kazi. Zungumza.
Ambavyo ninaweza uweze natii amri yote kwa maarifa niliyofaa na niweze kutumika kikamilifu kwa utakatifu wako wote uweze kunipa.
Hizi vita sio vya kawaida. Nitakupa maarifa, nitakupa nguvu, ili mradi usiweze kudanganywa na Hichi kivuli ya kwamba aingie ndani yako, maana akifaulu kuingia ndani ya mwili yako, dunia imeisha, maovu yataendelea, na itakuwa ni vingumu sana mimi na mitume wote kuweza kukabidhiana na huu uchawi na mganga. Kazi yako ya kwanza fanya na kutuma kwenye himaya ya mganga. Hiyo ndio kazi ya kwanza, maana mganga alikuiba nami nikakuja kukuokoa, kwa sababu alikuwa anataka kuingiza nafsi mbaya ndani yako. Hicho kivuli ndicho na ambacho mganga alikuwa anahitaji kuingiza ndani. Hivi basi, kazi ya kwanza utaondoka kwenda kwa himaya ya mganga. Ukifika pale, usijali, kila kitu chote kitateketea, pia mganga atateketea. Nataka uanze na mganga, kisha utarudi kwa mwili ambayo hichi kivuli kimetoka. Kingine, kuna mwanasheria ambaye yuko humu ndani. Mtu huyo nilimuonya asiwahi kuja na kufanya maovu kwenye msitu huu, lakini kila popote naitazama macho yangu namuona. Nataka usaidie mtu huyo, ni mwana soja. Nataka ukumsaidie kwa sababu ameweza kuchanganywa na hawa wachawi. Kile na ambacho kiko ndani yake ndio kile na ambacho kilikuwa kinataka kiweze kuingia ndani yako.
Mtume,
Kijana, njoo hapa,
Mtume, nataka kuniangamiza tena, nataka kuniangamiza mtume.
njoo hapa. Nilikuambia ya kwamba nisiwahi kukuona kwenye msitu huu, lakini nikikutazama kwenye macho yangu, shetani aliye ndani yako, kuna mtu anatumia mwili wako,
Mtu yupi huyo mtume? Mtu yupi huyo?
kuna mtu anatumia mwili wako, na ni mtu na ambaye aliweza kufariki miaka 40 iliyopita.
Unajaribu kumaanisha nini mtume? Unamaanisha nini? Nini kinaendelea na mwili wangu?
Kuna mtu alifariki kwa njia ya tatanishi. Mtu huyo anatumia mwili wako, ndio kwa maana hapa kuwinda nafsi ya binadamu.
Sasa nitasaidika kivipi mtume? Unajua mimi
Njoo mahali hapa,